Ya drip ya uchungu, walivyoniwekea ya uchungu ya kwanza, wakatoka watoto wawili. Walivyotoka watoto wawili, akaonekana bado mmoja amebaki, kwa sababu tulivyofika pale hospitali tuliambiwa kwamba tulienda hospitali fulani tukaambiwa watoto wapo kiasi fulani. Yule wa kwanza alikuwa ametoka, wakatoka wawili, na sisi tunajua bado mtoto mmoja. Baada ya ile drip ya uchungu kuisha ya kwanza, wakaniwekea nyingine ya pili. Walivyoniwekea ya pili, tukakaa kama nusu saa, ndo akaja akatoka yule mwingine watatu, tukijua kwamba ndo wa mwisho, kumbe bado yupo mmoja. Baada ya muda kidogo nimekaa, nikajikuta nasukuma mtoto mwingine. Kwa hiyo kwa idadi ya siku ya pili ambayo nilitoa watoto walikuwa wanne, na yule wa kwanza niliyemtoa jana yake usiku akawa idadi ya watoto watano. Na wote kwa kweli hawakuwezekana kupona. Maana hata madaktari walisema kutokana na umri wa watoto sidhani kama wangeweza kusurvive, kwa sababu mifupa kwanza ilikuwa sio ya kukomaa sana, alafu walikuwa hawajakamilika vizuri, kwa ilikuwa ni ngumu sana kupona.
Wakati najiandaa kwa watoto wanne, tukasema tuanze kliniki. Kwanza kliniki pale siku ya kwanza tumeenda tukapewa kadi, lakini baada hapo tukaamua kwenda tena kuverify kwamba idadi ya watoto, kwa sababu ile hospitali ya wilaya tulienda kwanza kliniki hatukufanya ultrasound. Tukasema tu verify kuona idadi ya watoto. Pale tukaambiwa na watoto wawili. Sasa hapo kidogo kama baba nilichanganyikiwa kidogo. Nichukue lipi? Kuna wawili, kuna watano, kuna wanne. Lakini mimi kwa sababu niliambiwa hospitali ya rufaa ndo iko sawa, nikachukua idadi ya watoto wanne. Kwa kliniki ikaendelea na nafikiri tumehudhuria mara mbili mpaka tatizo linatokea kliniki. Tumehudhuria mara mbili, mimi nikaa najua na watoto wanne.